Ni vizuri.
Umependeza.
Thank you very much. Wewe una roho nzuri ndio maana unasema kusema umependeza na unajua pia design.
Pendeza sana. Oh yeah. Hii ni kama shilingi ngapi? Design yako nzuri.
Alafu hata sio hela nyingi. Ni mimi tu nilichukua kitenge nikampa designer wangu, designer akaniambia mimi nitakushonea tu fee ili watu waone mimi nguvu yangu na kujita kupendezesha. Kwa hiyo almost kama 450,000 tu hivi.
Ni pesa nyingi.
Kawaida sana.
Pesa nyingi.
Kwa kumbuka kwangu kawaida.
Kwenye hizi shughuli shughuli, wewe unapenda watu wanavyoshindana kuvaa manguo mazuri na nini kama kwenye harusi ya Mobeto, au wewe unapenda kila mtu atoke tu kivyake?
Mimi napenda watu shughuli, yani shughuli washughulishe. Ndio kama hivi unavyoona kila mtu kamzidi mwenzie. Madesigner wamepata hela, watu ambao wanajiajiri mafundi wamepata fedha. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ya moto kikweli kabisa. Unaona vizuri mambo yalikuwa kule, si watu walijivalia tu. Mwingine kaingia Cinderella, mwingine kaingia nini, lakini alopendeza mwenyewe alikuwa bi harusi ya Hamisa. Ehe. Hakuna mtu alomzidi Hamisa, hakuna mtu alomzidi Aziz Ki.
Umeona mtu mwingine?
Anani?
Oh, niliona watu wanasema nani Zailisa alipania zaidi.
Aka Zailisa, hata Zailisa si yupo, si brand ambassador anatangaza ana collection. Kuna nini tena?
Lazima apende.
Lazima apendeze, hiyo inajulikana, lakini hakumfikia Hamisa pia.
Uliipenda sana.
Yes.
Hakupewa mwaliko kwa Hamisa.
Wapi? Mwaliko? Mimi ndo mjomba tena, mwaliko ni shughuli ya kwangu mkononi. Mimi ndo mjomba wa Hamisa.
Moja harusi yenu ila ilizungumziwa sana.
Sana na inazungumziwa mpaka sasa hivi kwa sababu Hamisa mjamzito.
Si exclusive.
Nakupa exclusive hii interview.
Miezi mingapi?
Na sijajua miezi lakini mimi natarajia kuitwa babu.
Sasa mjomba, isije ukaenda kukosana na dada kule tena.
Kwani nini?
Kwamba mjomba unaanza kusema siri za ndani.
Kwani mimba ugonjwa, mimba kiazi, mimba inafichika, mimba kama kiazi. Ukianza tuta, mwisho wa siku kikomaa, tuta linakatika, unaona ndani kama hiki kiazi kimekomaa. Kwa hiyo iko hivyo. Aziz Ki soon anapata mtoto.
Ilikuwa ni tangu kwenye harusi au
Hiyo mimi sijui, hata mimi taarifa zangu tu, kamera zangu zimemulika zikaona kwamba dada mjamzito, lakini za kujua kama before harusi au after harusi ha. Maana hiyo sio unaweza kuniuliza ukaniambia vipi utaoniambia vipi na kipaja ulikuwa unashika wewe.
umejuaje? Sema hii ni exclusive kubwa sana.
Nimekupa hiyo Sarafina kwa sababu nakupenda, kakae nayo. Waandishi wa habari wote hawana umbea huo.
Umeamua unipe mwenyewe.
Nimekupa mwenyewe.
Hongera sana kama mjomba.
Shukrani sana.
Unachokipenda kwenye familia ya Aziz Ki na Hamisa Mobeto ni kipi kama mjomba?
Wanapendana. Alafu wote wadogo. Ukimwangalia Hamisa 30, yule 28. Sio mbaya. Wanapendana wadogo, wanaona kwamba tunaweza kutengeneza maisha. Si unaona juzi Hamisa amezindua maji, amezindua products kama yogurt sijui. Kwa hiyo unaona kitu gani ambao Mungu amebariki baada ya ndoa mengi.
Brand ambassador, ma influencer pia kwenye benki moja.
Yes, makampuni benki kwa CRDB tuhitaji, kwa ni shida. Unaweza kushangaa kesho kwa Sarafina Abdul Majid akakuajiri pale. Ukawa mwandishi wa habari wa CRDB.
So kwako kama mjomba, hii inakupa tafsiri gani? Ni mahusiano ambayo wengi waliyabeza sana kwamba haiwezi kuwa, huyu amefuata hiki, huyu hivi, lakini mpaka ndoa wameingia.
Moyo ukigota sehemu umegota, Sarafina. Jifunze moyo kugota. Mapenzi ni hisia. Kuna mtu unaweza ng'ombe kurudi kwenye zizi kulala si ajabu. Atazunguka kula majani kwenye zizi, atakuja afanye nini? Atalala.
Kuna watu wengine ambao wanazungumziwa sana kwenye upande wa ndoa, Diamond na Zuchu. Yaani leo utamka hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho hiki. Kama mtu ambaye uko kwenye fame, lakini pia ni mtu ambaye unafahamu kwamba hili halifai, hili linafaa. Kwa Zuchu na Diamond tatizo unahisi liko wapi?
Hamna tatizo. Watu tu wanapublish tu, hamna tatizo.
Ni watu.
Na nawaambia ni soon harusi ya Zuchu inafanyika, alafu ndo mtashangaa. Anaenda kusababisha umma na wote mtanyamaza kimya. Unajua mwanaume ni mtu mmoja hivi, anaweza kanahangaika sehemu bado hajapata anachokitaka. Kuna sehemu akifika sehemu, yani mwanaume kuna sehemu ukimgusa gololi, gololi kagusika, kaisha. Sasa wewe unashangaa Diamond wote wanawake zake wote. Mbona pale amwache yule mtoto? Yes, anafanya jua matukio. Mbona ampige matukio yule mtoto? Mtoto anajua vitu, mtoto kaiva, mtoto akiunguja yule. Mtoto anakuwa vizuri, anamuita Lahul, Lahul. Fanya mchezo na Zuchu nini?
Sasa Rita ndo analeta shida. Rita maneno yake anayo.
Rita tutamkuta kwenye vyeti vya kuzaliwa, lakini pale mwenye mali sasa hivi Zuchu. Mimi nimemwona tu Zuchu kama kapani kwa sababu yeye bwana unatamba naye, bwana unalala naye, unaamka naye. Alafu sio mume wako. Umesikia vitaja kuoa, huwezi kugombana na kila ex wa mwanaume wako kwa sababu kuna wenzako pia umewakuta walipita. Naona vizuri na wewe pia umekuja kwa sababu ile historia ya bwana unaijua yote, sio kama uijui. Kwa hiyo mimi sikuona kigeni cha kupanic wewe nini. Ungeacha kipindi kisha kuwa kwako, imaya umejatika, imaya unaijua, imaya imekuitika, imaya unayo, ndio pale unaruhusiwa sasa kuja kufanya vitu vyote. Lakini wewe pale ukiangalia msafiri na ule msafiri, mnaweza basi wote likawaacha, kila mtu akarudi nyumbani.
Lakini umetuhakikishia kwamba ndoa anaweza kaa.
Mimi ndio nimewaambia ni ndoa ipo. Inna Allahu ma sabirina, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, atakuja kuwastajabisha.
Sasa kwa wewe unamwambia vizuri Zuchu kwamba nyinyi wote ni wapitaji kwa sasa hivi. Kama anakusikiliza sasa hivi kama kaka ambaye
Mimi kaka yake sio kama kaka, mimi ni kaka yake sura.
kaka yake, kama anakusikiliza sasa hivi, ushauri wote.
Mimi namwambia tu mdogo wangu, nishamwambia mengi sana. Kikubwa zaidi awe kimya, afocus na muziki wake, muziki wake unamlipa. Msanii sasa hivi anafanya vizuri wa kike hapa kwenye industry ya music Tanzania ni Zuchu. Unaona vizuri Zuchu, Nandy, unaona vizuri. Hao wengine hata siwaoni kama wapo hai. Unaona vizuri, lakini atulie, nafasi yake ni kubwa sana. Huenda haya anofanya anataka kumtoa kwenye nini? Kwenye reli ili aweze kupotea. Atulie, muziki unamlipa na muziki umemkubali.
Hiyo nzuri sana. Na kwa mchepuko ambaye anaongea maneno ambayo si mazuri.
Nani Lita? Lita alikuwa zama zake za kupikicha moto kwenye magogo, aishie hapo basi inatosha. Sio ni sababu pia.
Sasa kuandika andika
Si sababu alichokonolewa ndio maana akaandika. Mimi naamini yeye sio mpumbavu amke tu hivyo aanze kusema. Ndio maana alikuwa anajua kama Zuchu kwa swingi mbona kwa kumwata kwa chochote. Kwa hiyo alichokonolewa ndio maana akasema kwa atulie, a calm down.
mambo mazuri yana.
Yanakuja.
Okay. Kumbuka kama sasa hivi ikitokea Harmonize anakutaka uwe video king kwenye video yake, utakuwa sawa kuifanya?
Na ana hela kunilipa.
Kwa nini anaye?
Ndio tu hivyo ana hela kunilipa.
Ndugu yako
Najua kweli nampenda na hiyo kweli inasemaga ila ana hela kunilipa.
kwa unaweza ukafanya bure.
Ana hela kunilipa zinafanya ibure sasa.
Sasa si ndugu yako?
Hapana, hamna udugu huo. Udugu ana mzee Yusuf na dadake Khadija Yusuf kwenye udugu wa zina yetu wimbo wao, sio mimi.
Kwani hakuna msanii yeyote ambaye anaweza akakulipa kukaa kwenye video yake?
Na hamna, mimi sio mtu wa kushobokea watu. Mimi ni mtu ambaye napenda kazi kufanya. Mimi najitafutia kitu changu kwa hela yangu, sio kwa kitu cha mtu. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kunilipa. Waende tu na maisha yao. Kuna hao ambao wanaona wanaweza kuwalipa kwa kupiga nao picha, sio mimi shida mshamba wa picha. Mimi star, ingia huku kutengeneza content natengeneza muda wote. Leo nimevaa mshono tu watu wamechanganyikiwa. Si content yani. Waniache kidogo sasa.
Lakini unaigiza wewe.
Yes.
Inashindwaje kuwa twisted kwamba unakuja kwenye upande wa video king?
Hapana. Sipo, kuna vitu Mungu hajanipa sio huko.
Kuna shida sana
Sio tu hobi yangu.
si ni sana kuigiza au mimi ndo
Kuiza Lamata ananipa hela nzuri, sio hao. Kuuza maneno.
issue ni hela, so kufanya hicho.
I need money.
Hivi siri kubwa ya kusustain kwenye kazi yako ni nini? Maana sijawahi sikia sijui umetoka umeenda hivi, sijui umepumzika, sijui nini. Siri kubwa ni
Mimi niko busy Sarafina, sehemu ambayo hauhitaji kuniona usoniona. Sehemu ambayo msemo wa Doto ukihitajika utaitwa. Mimi huwezi kunikuta sehemu ambayo mimi binafsi sijaitwa. Hiyo ndio kauli mbiu yangu.
una make sense, maana kuna matukio mengi
Yes. Huwezi kuniona kwa Sarafina. Na hata mtu anayejua atakwambia kumbuka hawezi kuonekana. Ile kafanya nini?
waliwahi kukudharau, labda ulienda sehemu pengine
Hawawezi. Kwa sababu tunaishi kwa kutegemea, na ila tu mimi na maisha yangu fulani ambayo nimejitengea.
kwamba mimi ni mimi na wao ni wao. Okay. Kumbuka kwa sasa hivi game inavyoenda hivi, unaona wasanii wana showbiz, wasanii wanafanya muziki na nini, unahisi tuko sehemu salama sana?
Waongo wana maisha magumu kuliko unavyofikiria Sarafina. Wana madeni, wanadaiwa hadi kodi. Wana maisha magumu sana Sarafina. Tuombee tu Mungu kama mimi na hamna, wanaishi maisha ambayo sio yao, fake life.
Shida inakuwa ni nini?
Fake life Sarafina.
Wait. Ukisema fake life ni kwamba kuna vitu vingi vya thamani wanatuonyesha.
Ya uongo bwana, wana waone bwana Sarafina bwana, mbona wakipata matatizo wasema wachangiwe bwana? Ah. Si bora mimi najua nakula ugali wangu na ng'onda.
Bado tuko pabaya.
Ah, baya sana. Bora tubaki ugali wangu na ng'onda, nile mimi nishibe na papa, ugali wangu na bamia nyingi na nyanya chungu na ngogwe, ni maisha yangu nilale. Kuna maisha gani?
Hivi wewe ni mmoja kati ya watu ambao hawawekagi wazi vitu vyao, lakini malengo yako ni makubwa sana. Ona mheshimiwa mtarajiwa na kuona maneno mengi na nini.
Nasubiri tu uchaguzi umeisha.
Unaogopa nini kuonyesha pengine vitu unavyovimiliki?
Never ever haitakuja kutokea. Mimi nahisi nikifa watu watajua vitu vingi sana vya kwangu. Lakini sio hivi nimekaa hai. Haiwezi kutokea.
Unahisi unaweza ukadondoka,
Sio maisha yangu. Kuna mimi neema zitangazwe Sarafina, baraka zisemwi. Mungu akikupa wewe mshukuru, sio kwa kusema mbele za watu.
watu wanaweza wakaziteketeza?
Ya, usda mwingi, usda nyingi kuliko mapenzi. Kwa hiyo mimi baraka zisemwi, nakwambia tu kweli. Hata wewe hapo dadangu, una bwana anakusaidia, anakulipia kodi, anakufanyia hivi, usimtangaze. Hata kwenye simu usimsave my honey, my love. Msave tu Rashidi fundi majeneza, msave tu na fundi funguo, msave fundi friji, ili neema za wengine wakishika simu yako waone tu fundi friji, kumbe ni mtu anayekuweka mjini.
Okay, hiyo ni nzuri sana.
Neema zitangazwe.
Ikitokea unataka kuweka pesa kwa msanii, ni msanii gani unaweza kummanage?
Kwa sasa hivi nikimwangalia msanii gani naweza nikamwekea fedha. Anaitwa nani huyu? Cha kwanza First Jay Melody, nampenda mdogo wangu anaimba vizuri na kazi anafanya nzuri. Sema mtoto anamloga. Unaona vizuri. Wanamloga anampiga majuju. Lakini mtoto ana kitu kikubwa sana. Lakini wa pili anaitwa nani yule? Anaitwa nani? Tayari. Anaitwa nani yule mtoto? Mzuri mzuri wa kiume. Anaitwa nani? Platform. Yes, good. Umeona hivyo kwa sababu usimuona tumekwambia tu msanii mzuri mzuri muonekano.
Kamtaja huyo. Sababu ndio kweli platform ana kitu kikubwa sana, na hii interview ikimpendeza, siku akija kujua kwa kitu, akiacha tu kujishongondoa, yani kujimwambafa, kujiona, yani kujiona very special, ana kitu kikubwa sana huyo mtoto. Naomba hii imfikie kwa upendo, sio asipokee kwa ubaya.
Ongea naye na
Platform ana kitu kikubwa sana, endapo kama atapata mtu atamwambia, atamweka chini akamwambia pita pita. Watu wengi waliokuwa kwenye platform wapo kwa sababu ya matumbo yao, lakini platform ana kitu kikubwa, ana talent kubwa, ana appearance kubwa. Unaona vizuri eh? Yani ukisema huyu ni msanii, ni msanii kweli. Yani mtoto ana kitu kubwa. Yani nishamwambiaga Mungu, ambaye mtoto huyu mimi hata hela yangu nayo. Afu mimi na mzigo, ila sasa kuongea na hela yangu nikiweka pale, hela yangu mimi narudi.
sasa si ni fursa kwake.
Sasa huwezi kujua. Ndio fahari wawili hawezi kuishi zizi moja. Mimi mwenyewe vile vile najishongondoa yangu. Sasa naye pia uje ujishongondoe. Lazima calm down eh.
Msanii na manager wote mnajishongodoa, haiwezekani.
Haiwezi hivyo eh.
Niliona anasema Shilole amejifungua.
Ana hata mimba Mungu, wimbo ule pale iko ndani, ana ziwa linomtoka wala ana hata nani ananyonyesha wala hata hajaweka pamba useme ziwa yeye ataingia kwenye kitenge.
Ulikuwa tangazo.
Bwana ule wimbo sina shukuru Mungu leo. Hata imba sasa hivi hapo utasikia.
Kumbuka chochote cha mwisho kwa mashabiki.
Mimi nawapenda sana, naomba sana wanisupport katika zile charity zangu ninazofanya za kusaidia watoto kwenye jamii wenye mahitaji maalum. Jamani, tufanye kwa sababu Mwenyezi Mungu, tusijisahau. Pumzi situdanganye kwenye dunia, sio mali yetu, tunapita tu.
Umewaona Kajala na Harmonize?
Nimeona.
Unaona wanavyo hug na ile inakupa tafsiri.
Kule Pilani. Amna Kajala mtu simple. Kajala mtu simple, hata nimpige simu sasa hivi hapa. Kajala waandishi wa habari wananiuliza. Kajala mtu simple sana, hana shida na mtu. Ngoja nimtafute baby kama atapatikana, maana Kajala ana mambo mengi kama unga ngano. Ngoja nimpigie Kajala wangu. Ana shida, roho yangu mwenyewe mwisho mwenye Kajala. Ana shida kusema kweli.
Kwani wakirudiana kuna shida?
Ngoja nimwambie baby, waandishi wa habari wanasema eti mimi naye tu hatuongei. Amekata, naona iko busy. Iko busy lakini angeni.
Andika wangu kabisa.
Si unaona imeandikwa nini?
K Masanja wangu.
Nani?
K Masanja wangu.
Haiwezi kubadilika K Masanja, ni maana Kajala Masanja.
Ana udugu wako.
Ya kabisa roho yangu. Sasa unaona hapa juzi nilimwambia baby nataka niko baa, nataka nilipie bili.
Kirudi kwa Harmonize kuna shida?
Begi yake akaniambia kama nadaiwa kama bili 175,000, akasema tuma, imelipwa au sio? Ndio ujue.
Kumbe udugu wako. Oh, unachukua hela za dada.
Sio dada zetu, mimi pia na nguvu yangu. Sina muongea kama hiyo mazuri. Ningeongea mabaya ningepata.
Kumbe hii ni shughuli. Kumbe ni shughuli.
Kazi najilipa. Ila Kajala you are my only one. You know, so you are only one. Nampenda sana.
Akirudi kwa Harmonize kuna shida?
Sina shida, siwezi kuingilia hisia za mtu, ila mimi sitapenda.
Kwa nini usipende?
Brand ya Kajala na Harmonize kwa sasa hivi, Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize.
Wale wanapendana
Naomba niishie hapo. Kajala ni mkubwa kuliko Harmonize.